Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwa majina naitwa Rebeka, ndugu yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeti.
Ya ndiyo, siku ya leo tutakwenda kuzungumzia neno ambalo linasema kuomba. Siku ya leo ningependa tuzungumzie namna ambayo sisi wana watumishi au Wakristo tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuna namna ambayo sisi watumishi au Wakristo tunaomba ambayo tunaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tugeuze namna ya kuomba kama vile Yesu Kristo alivyokwenda kutuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza ile, juu ya majeshi ya pepo wabaya kati ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Neno hili linataka kutuambia kwamba hatuko nashindana na binadamu, bali tunashindana na nguvu za giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Yaani tunashindana na nguvu za giza, hatuko tunashindana na binadamu. Na siku ya leo nataka tuongelee namna ambayo sisi wanadamu tuko naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile namna ambayo tuko naomba, yani tunaomba vibaya sana.
Amena.
Na huku neno linakwenda kutuambia kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, Bali ni juu ya falme na mamlaka ya wakuu wa giza hili, yaani watu wa ulimwengu wa giza, yaani watu ambao sisi hata hatuwaoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ili kuweza kudhibitisha haya maneno, ningependa dada Elizabeth aende kuendeleza hili somo katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 43 hadi 44.
Amena.
Nitakwenda kumsomea kisha yeye ndo anaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Usisaulike, leo ni discussion, sio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Yeah. So tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 44. Nasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa msomaji ameshatusomea.
Amen.
Hapa tunaambiliwa mmesikia, yaani tumesikia. Tupende ndugu zetu, tuwachukie adui zetu. Hapana, hapa sasa Yesu akakuja kusema hapana, sio hivyo. Inabidi tuwapende adui zetu, tuwaombee wale wanaotuuzi. Ndio inatuambia sasa hapa chini yake. Lakini hapa kwa maombi tuko naomba, si wa Kristo au si watu wa Mungu, utasikia eti Bwana teta nao wanaoteta nami. Hapana, hiyo sio maombi. Hapa Bwana Yesu aishatuambia tuwe watu wenye kuwaombea adui zetu na kuwaombea wale pia wanaotuuzi. Tusiwe watu wenye kuwaombea mabaya. Lakini maombi yetu sisi tunaitwa wana wa Mungu, tuko tunaanza kuwaombea wale adui zetu vibaya. Bwana teta nao, pigana nao, njia yao hiyo uterezi. Hapana, hivyo hatukuambiliwa tuwe watu kama na hivyo. Tuwe tunaombea adui zetu kama na hivyo. Inabidi tu tunaombea baraka, tuwe tunawaombea neema, tuwe tunawaombea hata utajiri pia tuwaombee. Lakini sisi tunayejiita wana wa Mungu hatuna hivyo kwa sasa. Tumeshakuwa kuwaombea adui zetu vibaya, kwa sababu nimeona fulani ameniwia mtoto wangu, nilishaanza kumwombea maombi isiyokuwa. Hapana. Hivyo gisi uko namwombea huyo adui yako vibaya. Na hata Mungu hapa chini ya jua kila kitu kitalipwa hapa chini ya jua. Na vile uko namwombea vibaya, vile vile ile maombi yako uko naiomba, lazima siku moja itakupata, kwa sababu Mungu anasema hapa chini ya jua kila kitu kitalipwa hapa chini ya jua. Inabidi tuwe watu wa kuombea watu wanaotuuzi, hata kuwapenda pia tu tunawapenda, hata tumejua wametuuzi, wametufanya nini, inabidi tuwapende. Na hata kuna vitu tuko navyo inabidi tuwagawie kwa moyo moya, kwa upendo, kwa furaha, sio tena kwa unafiki. Inabidi hapa tuwe watu wenye kupenda adui zetu, maana Bwana Yesu tayari ameshatuambia tuwe watu wenye tuwaombee wanaotuuzi na tuwapende adui zetu. Tusiwe watu wenye kuwanenea vibaya, kwa sababu fulani amenifanyia hivi na ishaanza namsema vibaya huko kwenda namnenea maneno isiyostahili. Hapana, tuwe watu wenye kuwapenda, Tuwajali, na hata kama ni mashauri tuwashaurie, tusio wenye kuweka bifu nao. Hapana, wewe mtumishi wa Mungu hauwezi kuweka bifu na adui yako. Hapana kuweka bifu na adui yako. Mpende, mkumbilize, haijalishi amekuumiza kiasi gani, haijalishi amekupa maumivu mangapi katika maisha yako. Muombe Mungu, mwambie Mungu, nipe hekima ya kumpenda huyu adui yangu. Maana wewe mwenyewe umesema katika maandiko matakatifu tuwapende adui zetu, tuwaombee wanaotuuzi. Yeye mwenyewe ameshasema, mwambie Mungu, nipe roho upendo wa kumpenda huyo adui aliyeniuzi. Ni kweli ameniuzi Baba, ni kweli ameniumiza, lakini pamoja na kuniumiza kwake, naye pia ni mwanadamu, amekosea kama gisi na wewe unaweza kukosa. Kwa hiyo tuwe watu wenye kupenda adui zetu na tuwe watu wenye kuombea wanaotuuzi, ili Bwana Yesu azidi kutubariki katika maisha yetu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma hii kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 45, natuambia kwamba ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno nataka kutuambia kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Upendo ambao Mungu alio nao ni upendo wa agape. Kwa nini sisi tumchukie adui zetu? Kwa nini sisi tuchukie wale watu ambao wanatuchukia? Kwa nini tuwanenee mabaya? Kwa nini tuwaombee vibaya wale watu ambao wanatufanyia mambo mabaya? Kwa sababu unasikia fulani amenifanyia mlambo na mimi naenda kwa Mungu, naenda kumwambia Mungu, huyu mtu ambaye amenifanyia hivi na yeye umrudishie maradufu hayo yote ambayo alikwenda kunifanyia hivi, naye apate zaidi ya haya mabaya zaidi ya haya ambayo nimekwenda kuyapata. Tunajikuta tunaomba vibaya sana. Tunataka wenzetu wapate yale yale ambayo tunakwenda kupitia. Unaona, kwanza unachunguza jinsi gani unavyokwenda kupata ile shida. Wewe ulikuwa unajisikia aje? Ulikuwa na fili haya ulivyokuwa ndani ya ile shida. Hauwezi ukatamani wewe kama mtumishi wa Mungu lile jambo, yani ile changamoto ambayo ulikwenda kupitia, ile shida ambayo ulikwenda kupitia katika maisha yako, mwingine umuone iko na ile shida, haiwezi ikawezekana. Yani utajisikia vibaya sana kama mtumishi wa Mungu na kama Roho wa Mungu iko ndani yako kweli, wewe hauwezi ukajisikia vibaya, kwa maana Mungu yeye huonyeshia mvua wema na waovu wote, na wao anawanyeshia mvua, kwa sababu yeye Mungu wetu hana upendeleo. Hata huyu mchawi akienda kufanya ubaya huko, hata mwizi akienda kuiba huko, hata mzidi akienda kuzini huko, Mungu huwaga kwanza anamuonya yule mtu kabla hajakwenda kufanya lile jambo, kwa sababu anampenda. Kuna namna ambayo anakuwaga anamuonya, lakini mtu hakuwagi naelewa. Lakini akishafanya lile jambo ndio sasa anasema kuna dhamira fulani ambayo ilikuja katika akili yangu, kuna neno fulani ambayo ilikuja kwangu, kumbe yule alikuwa ni Mungu alikuwa ananionya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linakwenda kutuambia kwamba maana mkiwapenda wale ambao mnawapenda, wanaowapenda ninyi, mmepata thawabu gani?
Amena.
Mmepata thawabu gani? Mimi nikimpenda tu da Elizabeth, nisimpende jirani yangu, nisimpende yule ambaye ananiudhi, nisimpende yule ambaye ananifanyia mabaya, nimepata thawabu gani katika hilo jambo? Bwana Yesu atuhurumie sana. Inabidi tugeuze namna ya kuomba, tuwapende adui zetu kama vile Yesu Kristo alivyokwenda kutuambia, akatushauri kwenye hiki kitabu, akatushauri ya kwamba tuwapende adui zetu, tuwaombee, tuwaombee kila ambacho sisi tunataka tufanyiwe na tufanyie na wengine.
Huruma. Ndiyo.
Kila ambacho hutaki wewe ufanyiwe katika maisha yako, usitaki na mwingine mtu apate kufanyiwa kile kitu ambacho wewe hautaki kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena, amen.
Yaani ningependa ndugu zangu, ili neno upate kabisa kulitafakari vizuri, uyachunguze haya maneno Yesu Kristo ambaye alikuwa akituambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kipindi hichi wanafunzi hatuko nao hapa, lakini ni sisi hapa ndio tulikwenda kuachiwa haya maneno.
Amen.
Haya maneno yapate kukaa kwetu, tupate kuyachechua kama vile mbuzi anavyochechua majani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ya, ili neno ndugu zangu ningependa tupate kulitafakari vizuri sana. Maana hakuna sababu yote ile ambayo tunaweza kuipata tukiwapenda tu wale ambao wanatupenda sisi. Hata na adui zetu tupate kuwaombea, na maji pia upate kumpatia. Yeye mwenyewe kwanza atashangaa, fulani nalompika kanlambo ine fulani nalolokela kimwana fulani alomtumia bino shishimwanza kama natumia ine bino shimwanza onge otolela ine bila binalo etela ewe nishimwana bakalalo yakini na mwana nongea onge ni bocho ya kaine, lakini ndiatumia ine bino.
Ndiyo.
Yeye mwenyewe ataanza kujiuliza, ataanza kutafakari, Hujui kama ile wema yenyewe ulikwenda kumfanyia ingelikwenda kumbadilisha. Haujui kupitia ule wema ambao ulikwenda kumfanyia, labda maisha yake naye angebadilika na anakuwa Mkristo na anaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tusio waongeaji sana, ili neno nataka kutuambia kwamba tugeuze mtazamo wa kuomba.
Amen.
Ndio yote yameandikwa kwenye Biblia kwamba eti wafedheheshe, waaibike wanaonitafuta nafsi yangu. Yaani yote yameandikwa kwenye Biblia, lakini tukumbuke kwamba kupigana kwetu sio tu juu ya damu na nyama, bali tunapambana na nguvu za giza. Tunapambana na nguvu za giza, sio wanadamu wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui ni nguvu gani ambayo ilimtuma yule binadamu akaja akakutendea yale mabaya ambayo alikuwa kukutendea.
Amen.
Utakuta sometime alikuwa hajielewi, alikuwa hatambui, lakini alikuwa amerukwa akili, akili yake ikaja ikamrudia. Sasa ili sisi na sisi tusiweze kuwarudishia yale yale mabaya ambayo wanakwenda kututendea, tuwapende, tuwaombee zaidi. Labda kwa kuwaombea kwetu sisi nao wanaweza wakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ya karibu dada Elizabeth, labda una la kuongea.
Mie sina la kuongea. Yaani naweza kugusia ni hapa kusema tu kama gisi maneno ilituambia tuwe watu wenye kuombea adui zetu na kuwapenda, maana yeye Mungu mwenyewe amesema anaonyeshea mvua waovu na wazuri wote wako na wanyeshea mvua. Kwa hiyo kama Mungu ametuumba sisi wote na sisi wote ni viumbe vyake, iweje sisi wanadamu tuwe watu wenye kuchukia wenzetu wanadamu? Haijalishi wametukosea, tuwe watu wenye kuwapenda hivyo hivyo. Maana jamani, tutii neno hili la Mungu na tufuate maandiko kama gisi inavyoandikwa. Maana huyu aliyetupa haya mashauri ni Bwana Yesu, ni Mungu pekee ndiye aliyetupa haya mashauri. Sina mengi ya kusema, bali neno hili likae kwenu na kwangu, na Mungu atubariki sisi sote. Amena.
Amen, amen, amen.